Wakati unaweza ukawa na uhitaji wa jambo fulani kwenye maisha yako, na mfumo wa akili unatuambia kwamba kila wakati tunapohitaji jambo fulani, basi tunatakiwa tusaidiwe kwa namna fulani. Wakati mwingine kwa sababu tuliwahi kusaidiwa kwa namna hiyo, au mara nyingine ni kwa sababu kuna mtu tuliwahi kumuona alikuwa na shida kama hiyo tulionayo sasa hivi, tukaona amesaidiwa kwa namna fulani na mtu mwingine. Lakini katika maisha nimejifunza kwamba watu wanaweza kukusaidia kwa njia tano ambazo ziko tofauti tofauti, na lazima akili yako ifunguke na kuamini kwamba njia yote kati ya hizo zinaweza zikaleta msaada kwenye maisha yako na zikakufikisha mahali. Kwanza, kuna watu ambao wanaweza kukusaidia fedha. Yaani wewe una shida ya kitu fulani, una shida ya ada ya shule, na wenyewe wakakupa pesa. Una shida ya kuanzisha biashara yako, wakakupa mtaji ambao ni pesa. Sasa haimaanishi kwamba kila shida utakayokuwa nayo basi mtu atakupatia pesa, na sio kila wakati kama alikupatia pesa leo na kesho atakupatia pesa. No way. Kuna wakati mwingine haitakuwa tofauti, lakini kuna watu ambao watakupa msaada wa fedha. Pili, kuna watu watakupa msaada wa vifaa. Yaani mwingine hana uwezo wa kukupa pesa, lakini anaweza akakupa mashine ya kufanyia jambo ambalo unataka. Anaweza akakupa gari la kulitumia kwa muda fulani, au mwingine akakupa lote moja kwa moja. Mwingine anaweza akakupa kifaa fulani unachokihitaji kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa ambayo unayo. Kwa hiyo sio kila wakati mtu anaweza akakupa pesa. Ndio maana unapo present shida yako kwa mtu, usiharakie tu kusema naomba unipe hela. Hapana. Ndio maana tunashauri share idea. Hiki ndicho ambacho nataka kufanya. Inawezekana wewe unataka kuwa mshonaji. Kwa useme tunaomba hela kununua cherehani. What if naye alikuwa nayo cherehani iko ndani kule ambayo alinunuaga afu haitumii kwa muda mrefu. Akiona unataka hela tu anagundua kwamba huyu pengine kuna ajenda nyingine ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hatakupa pesa, atakupa kifaa, atakupa kitu fulani ambacho chenyewe kinaweza kukusaidia kusonga mbele zaidi. Wako watu wengi unakuta hata anataka kuanzisha biashara, anaenda kuomba msaada. Na mimi nishakuona kabisa. Mtu anaenda kuomba support. Kuna mtu mfanyabiashara mmoja, kijana alienda kumuomba support, akamuuliza unataka nini? Akasema nataka nianze kufanya biashara kama kwako, kwa hiyo naomba unisaidie milioni kadhaa. Yule akamwambia hapana, mimi sitakupa pesa. Vifaa vyote unavyotaka kuviuza mimi ninavyo. Kwa hiyo badala yake nitakupa bure vyote. Nenda kaanze biashara. Kwa hiyo kuna wakati mtu hatakupa pesa, atakupa vile vifaa. Lakini cha tatu, kuna watu ambao watakusaidia kwa kukupa kitu kinaitwa connection. Kwa wakati mwingine anaweza asikupe pesa, asikupe mali fulani au vifaa fulani au bidhaa fulani, badala yake akakupa connection, akakuunganisha na mtu au na watu ambao wanaweza wakasaidia ndoto yako iende mbele zaidi. Kwa wenyewe, kwa sababu ya mahusiano yao na wale watu, watakapokutambulisha kwa wale watu, utajikuta umepata kitu kwa urahisi zaidi kuliko kama ungeenda mwenyewe. Na wengi wanatumia jina lao kukusaidia, wanatumia brand yao kukusaidia. Kwenye professional working world tunasema kuna kitu kinaitwa sponsoring. Sponsor ni mtu ambaye yuko tayari kutumia credibility yake ili akusaidie wewe kufikisha malengo unayotaka. Kwa wakati mwingine anaweza kuambia okay, sina namna ya kukusaidia, sina pesa, sina bidhaa kukupa, lakini nenda kamuone mtu fulani. Anampigia simu, anamwambia kuna kijana wangu hapo anakuja, kuna binti yangu hapo anakuja. Ghafla unashangaa umepata kile ambacho unataka. Ndio maana usikimbilie tu kuomba pesa peke yake. Lakini nne, anaweza akakutaja mahali. Kuna watu ambao hata nimeshakutana nao, unamwambia jambo, anakaa tu kimya kama vile hana msaada wote. Afu ghafla anaenda kukutaja mahali kwenye kikao fulani, kwenye jukumu fulani, kwa mtu fulani, anakupendekeza tu mahali. Ghafla unapigiwa simu, unaambiwa bwana, tunaomba uje ufanye 1 2 3 4 5. Ukija kufuatilia unagundua ni yule mtu ulishare naye pale mwanzoni ameenda kule amekutaja. Kwa wakati mwingine ndio maana hutakiwi kuchukia mtu ambaye hajakusaidia leo, kwa sababu anaweza asikusaidie leo lakini akakutaja kesho. Anaweza kukusaidia kwenye hiki unachokitaka sasa hivi, lakini akakusaidia baada ya muda fulani, akawa tu anakumbuka. Inawezekana sasa hivi hana solution na iko unachokihitaji, lakini baada ya muda akakutaja mahali na ukashangaa, na wewe umeitwa, umepata fursa kwa sababu ya huyu mtu ambaye amekutaja. Hawa wote pia ni watu ambao unawahitaji katika kukusaidia. Na tano na ya mwisho ni watu ambao wanakupa kitu kinaitwa platform. Hao wengine hawakupi pesa, hawakupi bidhaa, wanaweza wasikutaje sana, lakini wanakupa platform. Anakuambia kwamba sasa bana, natamani kusaidia kwenye biashara yako, lakini siwezi, lakini nitakachofanya nitakupa kipindi kwenye television, nitakusupport kupitia social media account yangu, kuna tukio fulani nitakupa nafasi ya kuja kuzungumza, kuna maeneo fulani nitakupa nafasi ya kufanya exhibition. Manake hawa ni watu ambao wanakupa kitu kinaitwa platform, na hizi platform ukizifuatilia ungetumia gharama kubwa sana kuzipata, au ungebidi uwe mkubwa sana kufika kwenye hizo platform, lakini wao wanakurahisishia kufika pale ambako unataka kufika. Ndio maana sio kila wakati unapotafuta msaada uombe hela. Hapana, kuna wakati mwingine unaweza ukapata vitu vingine ambavyo vimezungumza na vikakusaidia kwa haraka sana kufika katika malengo yako. Ningependa kusikia kutoka kwako, ukiacha pesa, ni kitu gani katika vinne vingine vilivyobakia ambavyo nimevitaja ambavyo wewe kuna mtu aliwahi kukufanyia na ukaona kabisa amekusogeza katika malengo ambayo ulikuwa nayo? Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, tuendelee kushauriana na kufundishana zaidi. See you at the top.